Karibu tuyazungumze yale yanayomhusu Screen Protector, golikipa wa Young Africans Sports Club Djigui Oumar Kamara Diarra. Huyu ni raia wa Mali aliyezaliwa tarehe 27 ya mwezi Februari mwaka 1995. Ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali na klabu ya wananchi Young Africans. Diarra alijiunga na wananchi mwaka 2021-22 akitokea kwao nchini Mali. Jina la baba yake mzazi ni Omar Kamara Diarra na jina la utani ni Yetes. Baba yake na Djigui Diarra ni marehemu hivi sasa. Alifariki mwisho wa mwezi Agosti mwaka 2021. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Omar Kamara Diarra ambaye ni baba mzazi wa Djigui Diarra alitokea katika kabila kubwa kabisa nchini Mali, kabila la Bambara, na alikuwa kapteni mstaafu wa jeshi la Mali lililoongozwa na Ufaransa, koloni la zamani la Mali. Mama mzazi wa Djigui Diarra anaitwa Fida Mata Amadu Omar ambaye ni mama mzazi, ni msusi pia aliyejishughulisha na maduka ya fasheni mjini Bamako. Huyu ni mama mzazi mtukufu kabisa wa Djigui Diarra. Mama huyu ana watoto wawili, wa kwanza ni Djigui Diarra na wa pili ni Hussein Diarra aliyezaliwa mwaka 1999 mjini Bamako. Kuna historia tamu mwanamichezo ya kuifahamu kuhusu Djigui Diarra. Utotoni alikuwa mtundu kweli kweli. Kwenye malezi yake yeye wala hakuenda shule sana kwa sababu kulikuwa na matatizo ya kiusalama nchini Mali kutokana na Mali kuwa ni moja kati ya nchi maskini sana duniani na iliyoendelewa na mwendelezo mkubwa wa machafuko. Hivyo Djigui Diarra wala hakupenda sana shule. Yeye alipenda sana kucheza muziki, yani muziki wa dance. Djigui Diarra alizunguka mitaani akicheza muziki. Alikuwa akiamka yeye ni muziki, mchana muziki, usiku muziki. Lakini pia licha ya muziki, Djigui Diarra alipenda sana kucheza mpira wa makaratasi. Huku mtaani tunauita chandimu au kindiki au mpira wa sodo. Huo ndio ulikuwa mpira wa Diarra. Sasa cha kushangaza mwanamichezo, Diarra hakuwahi kupenda nafasi ya golikipa. Tutaendelea mbele ni kujuze kwa nini Diarra hakupenda nafasi ya golikipa. Baba yake na Djigui Diarra, Omar Kamara Diarra, hakupenda kabisa tabia ya mwanaye kucheza dance, yani kucheza muziki. Alizunguka sana mitaani kumkataza Djigui asipende kucheza kwa sababu ilikuwa kama ni aibu katika familia ya mzee Diarra. Mzee huyu alikuwa shabiki mkubwa wa klabu changa iliyoitwa Stade Malien ya jijini Bamako. Hivyo alichukua maamuzi ya kumpeleka Djigui Diarra katika akademi ya Malien mwaka 2007, mtoto huyo akiwa na umri wa miaka 12 tu. Klabu hii ya Stade Malien ni klabu iliyoanzishwa mwaka 1960 jijini Bamako. Ilimlea vizuri Diarra huku akicheza mpira akiwa kama kiungo. Yaani Diarra hakupenda kabisa ugolikipa, hakupenda kabisa nafasi ya kudaka. Yeye alipenda kucheza kiungo mshambuliaji. Mpaka ilipofika mwaka 2011 ikamsajili rasmi kabisa kama mchezaji, tena mchezaji wa ndani, wala hakucheza nafasi ya golikipa. Diarra aliendelea kucheza ndani kama kiungo mshambuliaji mpaka alipofika miaka 16. Djigui Diarra amecheza katika klabu ya Stade Malien kwa miaka 10 mfululizo kwa heshima ya baba yake mpaka alipomruhusu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, yani nje ya nchi. Na akiwa na bahati mbaya, mwaka huo huo ambao baba yake mzazi alimruhusu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, baba yake alifariki dunia. Basi ni kurudishe nyuma kidogo. Diarra alihamia nafasi ya ugolikipa mwaka 2012 alipoitwa timu ya taifa ya Mali chini ya miaka 17. Baada ya kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji kwa muda mrefu, Diarra aliona kama anaweza kucheza nafasi ya golikipa, hivyo aliamua kujaribu, na hapo ndipo walimu wake walipoona kama Diarra anafiti sana kucheza nafasi ya golikipa kuliko nafasi ya kiungo. Chini ya uongozi wa timu ya taifa chini ya umri wa miaka 17, Diarra alilazimika kucheza nafasi ya golikipa huku akizitumikia timu zote za vijana za Mali, yani timu ya taifa ya Mali chini ya miaka 17, chini ya miaka 19, chini ya miaka 20 na timu ya taifa ya Mali chini ya miaka 23. Tena alicheza katika nafasi ya golikipa kwa mafanikio makubwa sana. Diarra ni miongoni mwa sajili bora kabisa zilizowahi kufanywa na klabu ya Yanga msimu huu, kwani licha ya kwamba ni golikipa, lakini kutokana na nafasi ambayo amewahi kucheza Djigui Diarra, nafasi ya kiungo, hii inampa faida kubwa ya yeye kuanzisha mashambulizi na kuweza kuwa na control kubwa kabisa mguuni mwake. Licha ya kuwa na mikono imara, lakini pia Diarra amekuwa na miguu imara ya kuweza kuanzisha mashambulizi. Mazungumzo ya kuleta Jangwani golikipa huyu ambaye amebatizwa jina la Screen Protector Djigui Diarra yalianzia nchini Cameroon kwenye mashindano ya CHAN ambapo timu ya taifa ya Tanzania ya wachezaji wa ndani iliwahi kushiriki, huku Djigui Diarra akiwa na timu yake ya taifa ya Mali. Kongole kwa uongozi wa Yanga kufanikisha usajili huu, kwani hapo ndipo walipoanza kumuinda Djigui Diarra mpaka sasa.
Yupo Jangwani. Diarra anatajwa kuwa ni miongoni mwa golikipa ambao wanamsumbua sana Aishi Salum Manula, kwani Manula amekuwa na uongozi wake wa kipekee kuchukua tuzo ya golikipa bora kwa misimu zaidi ya mitano. Djigui Diarra anatajwa kuwa ndo golikipa ambaye atamsumbua zaidi Aishi Salum Manula. Licha ya golikipa Diarra, uwepo pia wa magolikipa wengine akiwemo Mathias Kigonya, James Etuba, Mohamed Makaka, hawa wote wanatajwa kuja kumchallenge ama kumpa changamoto kubwa Aishi Salum Manula ambaye amekuwa na ufalme wake katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia hata ligi kuu soka Tanzania bara. Hayo ni machache ambayo huenda ulikuwa yafahamu kuhusu Screen Protector Djigui Omar Kamara bin Diarra.